Na mtazamaji, na wakazi wa mji wa Ngurubani, eneo bunge la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, wameshangazwa na tukio ambapo mwanamume mmoja anadaiwa kumuua mkewe na watoto wao wawili kabla ya kujaribu kujitoa uhai kufuatia mzozo wa kinyumbani.
Na walioshuhudia kisa hicho wanasema kwamba walisikia mayowe usiku kutoka kwa nyumba ya jamaa huyo.
Na muda mfupi baadaye mwanamume huyo alitoka nje ya nyumba yake akiwa na kamba shingoni.
Mwili wa mwanamume huyo ulikuwa na majeraha ya moto.
Na majirani walipoingia ndani ya nyumba hiyo walipata miili mitatu ambayo ilikuwa imeteketezwa kabisa.
Polisi wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa hicho.
Nilisikia watu wakigombana kwa nyumba, mama na bibi. Nikasikia watoto wakisema, "Baba, usidunge mama na kisu."
Mzee mwenye huko sasa ametoka nje kama amefungwa kamba akiwa anachomeka, wakamzima hata nguo ziko pale chini.
Kulingana na kiwango ambacho wamechomeka, hatuwezi fafanua ya kwamba huyu ni mtu fulani. So, ndio maana sasa tunaomba serikali ije itusaidie kutambulisha hawa ambao walichomeka ni akina nani na chanzo cha huu moto.